Kwenye maisha bwana, siku zote waga ni kitu kibaya sana pale ambapo unaweza kupewa taarifa ambayo haikuhusu afu ukaambiwa umeifanya. Siku zote waga inaumiza sana. Sasa taarifa kama hizi pia zimemfikia mwanadada Nandy. Tunafahamu bwana Nandy siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye kulalamika sana. Majuzi kati hapa tuliona pia alikilalamikia kituo cha Wasafi baada ya kumzungumzia kwa ubaya kwa namna ambavyo aliichukulia, akasema miongoni mwa watangazaji kutokea pale Wasafi kwa maana ya Gerald Hando alimlaumu sana kwa kile ambacho alikiongelea na tulishuhudia baadhi ama tulisikiliza baadhi ya voice note ambazo Nandy alizungumza na akasema kwamba sio kitu kizuri, na akasema anamheshimu sana brother Gerald Hando. Lakini pia Nandy hajaishia tu hapo. Siku ya leo pia ameweza kushusha gazeti fulani hivi kwenye page yake ya Instagram na ameandika kwamba kuna watu ambao wanatumia jina lake kutapeli baadhi ya watu kwenye mitandao akitumia jina lake na kudai kwamba Nandy ana biashara ya supermarket. Mimi nataka nikusomee kila ambacho Nandy amekiandika kupitia page yake hiyo ya Instagram. Nandy ameandika hivi: ndugu zangu, hizo form ukiziona ona kama umeona ukoma. Mi sina supermarket popote na wala sina mpango wa kuwa nayo. Mnalipishwa form za kazi, mshaona wapi jamani? Akaweka alama ya kuuliza. Hawa watu wanawachezea wanawake. Picha yangu kwa DP, mkipiga simu video call wanaweka picha kwenye kamera. Aniambie nani ashawahi ongea na mimi kupitia hawa watu wa supermarket? Kama huambii network mbovu tu, chat na nyie mnapagawa eti. Akauza tena alama ya kuuliza. Jamani mnaibiwa, nisaidieni kusambaza huu ujumbe. Haipiti siku sipati malalamiko, watu wanaibiwa, hii imezidi mno. Watu mnatoa mitaji yao, ada zao sababu ya hawa watu. Sikatai mko katika kujitafuta, lakini angalau uliza mara mbili mara tatu, au njoo kwa peji yangu angalia, nishawahi sema nina supermarket. Poleni wote mliopatwa na hawa watu, siku yao yaja. Akamalizia kwa kuandika Mheshimiwa Nape Nnauye, ambaye huyu ni waziri pia, na akamwambia naomba unisaidie baba, naomba niwe mfano kwa hawa watu wanaotumia jina langu kuumiza watu, niko tayari kukutoa ushirikiano kwa 100% kabisa. Nandy ameandika hivi. Pengine labda kama wewe pia ni miongoni mwa hawa watu ulishawahi kutapeliwa ama umehusika katika huu mkumbo ambao Nandy ameulalamikia pia kupitia peji yake kwamba supermarkets. Hebu tuambie na wewe kwa upande wako unazungumzaje hii issue, iko vipi hasa? Kipi kifanyike kwa watu ambao wamekuwa kitapeli? Tumeshuhudia sana watu wengi sana, hata masuala ya kutuma message unaambia bwana bro, ile namba hii pesa si tuma kwa namba hii. Yani hizo harakati zimekuwa ni nyingi sana kwa Tanzania. Hebu pengine labda na wewe niambie unazungumziaje hii kitu. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha. Hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.